Majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki, tarehe ni 6 mwezi wa 6 2025. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town, DJP. So karibuni sana jamaa, ndugu jamaa na marafiki. Pointi ya leo, niko na ujumbe ambao tutausikiliza, lakini kabla ujumbe huo kwanza, gavana wa Ituri amekuwa akisimama kuzungumzia mambo makubwa. Katika mambo makubwa ambayo yuko nazungumzia ni kulingana na usalama ambao uko unaonekana kudorora Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini. Tofauti na hilo, ndugu zangu, idadi ya wanajeshi ambao walikuwa wanatakiwa wawe sio ndo wanajeshi ambao walikuwa. Tunakumbuka ni wakati wa Felix alikujaga Goma kama yake kama ya kwanza hivi sijui ya pili, akaenda kuonana na kipindi hicho ambaye alikuwa ni chef d'etat major, alikuwa ni Mbala Celestin. Iko napewa effectif ya 20,000 personnes, 20 22 hivi na 21 soldat ndo wako mu Nord Kivu, Goma précisément. Lakini wakati rais anakuja, alikuja kuta kuko chini ya 10,000. Na ndio ile pia Luboya Nkashama alikuwa yuko anasema kama unaona vita ya Goma ilishindwa ni kwa sababu effective yenye walikuwa ni wanasema kwamba ipo haiko ndio yenye ilikuwa. Na vile vile ndio inaendea pia kwa malipo ambayo ilikuwa inatoka, franga ambazo zilikuwa ziko zinatoka haziko ndio zenye zilikuwa zinapokelewa. Na ndio maana serikali ilistope kwanza huu mwezi kuwapokeza ni wanajeshi, wafanye identification ya wanajeshi. Na ndio lile pia ambalo nilizungumza kwamba kuhusiana na ule kamanda ambaye walikuja kufanya identification huko maeneo ya Fizi, lakini wakakimbizwa kuuliwa na makamanda wao wao kutoka Kinshasa. Wanawaambia huku wablokea watu wasifanye hesabu kule. Unaona haya yote yako humu ndani. So karibuni sana. Itabidi tujadili haya mambo kwa mapana. Ni mambo mazito na sisi wote lazima tuungane. Na pia tutagusia kidogo Martin Fayulu kukutanana na mzee wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. So hii ni Baraka1 TV ambayo unasikiliza na ni kipindi cha habari pamoja na maelezo. Usisahau kuchangia katika operation hii. Jamani, tuchangieni katika hii operation Saidia Mzalendo. Tu tunachangia mara kwa mara. Ndio sisi tuko tuna contribute mara kwa mara na ndio sisi tuko tunakuza haya mambo. Wazalendo ni wengi sana, ni wengi sana na wako wanahitaji msaada kutoka kwenu. Kama unaona bado hatujaanza kufanya interview nao tena, ni kwa sababu tungali tunajipanga. Tunajipanga panga ili tukishuka tunafanya mwendelezo ambao mnazoea ambao tukiwa tuko tunaofanya. So nashukuru sana kwa wote ambao walichangia, ambao wako wanachangia na ambao wanaendelea kuchangia. Ni jambo la heri sana na mimi nashukuru binafsi ni hivyo. So hii ni Baraka1 TV, twende wote kwa pamoja. Jumbe ziko nyingi sana, mambo yako mengi sana, na nchi hii imepitia mambo mengi na makubwa. Katika mambo mengi na makubwa tunapata bahati ya kukutanana na baadhi ya viongozi ambao wako wanajaribu kusimama na kuonyesha kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kibaya, hiki ni kibaya. Na viongozi kama hao ni wachache mno, ni wachache sana. Lakini mimi niko nashangaa kuona na uchache wao wakisimama wanazungumza jambo. Kuna baadhi ya viongozi wengine pia serikalini wale wale wako wanatumia nafasi ile kujaribu kuwa destabilize kwamba hao watu wasiweze kuendelea kuzungumza harakati zao. Gavana wa Ituri Luboya Nkashama Johnny, Luteni General, ni mmoja kati ya wazee ambao kiukweli ni mfano, ni mfano, ni mfano, ni mfano. Wanafanya kazi nzuri ambayo inastahili kupewa pongezi kubwa. Amekuwa akiwatetea wananchi, amekuwa akipigania Ituri, amekuwa akisimama kwa ajili ya kuimarisha usalama ndani ya mkoa wa Ituri. Lakini juzi baada ya yeye kuzungumza hivi mambo mengi ambayo aliyazungumza kuhusiana na wajane wa wanajeshi, jinsi wako wananyanyasika, jinsi mishahara ya waume zao walikufa haiko inatoka, na kuonyesha kwamba hatari ambayo inaweza kuja huko mbele ni wanajeshi kutokupigana ama kuamua kukula pesa yani za adui, kwa sababu kama mwanajeshi anasikia kwamba rafiki yake mwenye alikufa, bibi yake iko na nyanyasika, halipi mshahara wake, unafikiri yeye atafanya? Na anapewa 20,000 dollars. Atafanyeje? Ushaelewa pale? So ni kitu ambacho kiko kina destabilize, na hii yote inafanyika na nini? Na wale wakabilista ambao wako en complicité na Kabila, wenye wako Kinshasa ndio wako wanafanya hii manevre. Ni kujaribu kusaboter armée, kurevolter armée. No, sasa Luboya Nkashama ili swala iko nalisimamia kwa kiwango kikubwa sana. Ituri wanamama walitishia kutembea uchi. Hebu fikiria. Fikiria. Wanawake wa wanajeshi wanasema kama tupewe marupurupu ya waume zetu ambao wamekufa, tutafanya maandamano tena, haya maandamano yatakuwa ni hatari, tunatembea mtupu. Sikilia laana hiyo. Ona laana hiyo. Jamani, laana hiyo. Wanawake wanatetea haki zao kutembea uchi. Na ndio laana ambayo ilimpulaga pia, ilimpulaga nani, Mobutu ya mke wa Lumumba. Anaambia kisi mmenuliwa mume wangu alitembeaga mtupu mtupu Kinshasa. Ni laana kubwa sana. Unaelewa? Kuna kutembea utupu ya kureklame ni laana kwa yule ambaye yuko analalamikiwa. Hapana hii yenye ilifanyika Baraka. Yuko mmoja anasema oh, bwana nani Baraka nani walitembea utupu. Wale walikuwa wanafanya matambiko ya kichawi, protection ya kichawi. Unaona? Lakini laana hii ya kutembea utupu juu ya kulalamika kwamba unanyanyasa sasa na kuonyesha na kupa radhi. Ndio hiyo. Kwa hiyo sasa baada ya haya matamshi mazito lakini ya ukweli, Kinshasa wakamwambia bwana, kuja kwanza huko. Kuja kwanza ukale hapa utuambie huko unaenda sema sema kule kwako unachonga sana bwana. Kuja kwanza huko. Kwa hiyo Luboya Nkashama sasa hivi iko Kinshasa. Mimi najiuliza Kinshasa bana Mbeba aende fanya nini? Eski atakuwa bloqué Kinshasa ama atakuwa remplacé? Atuelewa. Mengine yote hii swala niko nalifuatilia na nitakuja kuwaambieni Luboya Nkashama amebeba Kinshasa na kunini ambacho kiko kinaendelea mpaka sasa hivi huko maeneo ya Kinshasa.
Na espace est ya République démocratique du Congo, effectif ya bamilitaire ya combien?
Goma kaka.
Goma, Bayebisi 22 000 hommes.
Azala na Goma.
Avant 22 000 hommes, ndeko Mitterrand, 22 000 bottines ebanda okende, 22 000 tenue, weple, cordelette, béret, ration, enveloppe. Tunanga na yo question na bato baolanda biso. Tout ce temps, président aya ko se rendre compte que baza même pas moitié ya 22 000, donc c'est-à-dire 11 000. Baza même en dessous ya 10 000, 8 000 hommes. Sikoyo ndeko Mitterrand, soki baa 8 000, 14 000 bottines, banani balata yango? Weple, cordelette, béret, tenue, t-shirt akati ebanda okende wapi? Singlet ebanda okende wapi? Banani banda olata yango? Ndeko Mitterrand, na ya yo moko outi oloba ngo, les gens oublient vite. Bacongolais oyo biso oza eloko Congolais akokaka kosala te, ya afandi akocorriger nango mutu awa olobi mabe, mais yo so lekisa eloba, aoloba te, aoloba te. Ndeko Miti, biso ovai na mboka oyo, il y a un professeur ya mayele oyo Kongo alelaka ye ti lelo. Août 2007, le conseiller Guillaume Samba Kaputo, naloba yango awa. Il paraît te, ndeko Miti, biso mpe toalaka détenteur ya basecret ebele, toyokaka na bafamille ya bato babengaka biso, bayebisaka biso. Ayamba telefone ya ancien président, puisque ye moto alai na monopole wana. Ntango ayambi, du coup azwi le président rwandais oyo aoloba na tala ndeko Miti, tosoutenir Tshisekedi na mboka oyo, naoloba yango, tosoutenir Tshisekedi. Tala président Rwanda, Rwanda oyo eza mokie, Kinshasa mobimba 24 commune aleki Rwanda mobimba. Mais ndeko Mitterrand, président ya Rwanda azogangela président ya Congo.
Superficie ya Rwanda eza 25 000 kilomètres carré, ndeko Mitterrand.
Ukiachana na masuala ya wanajeshi effectif gisi walidanganya nini na nini, Martin Fayulu ameonana na Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na kuonana kwao imekuwa ni ishara ya maridhiano, ni ishara nzuri, ushirikiano, kwamba ndugu yangu, yalopita si ndwele, tugange yajayo. Mengi yametokea, mengi yamesemekana, lakini sisi ni ndugu, na sisi kama ni ndugu tuko kwa ajili ya kutetea taifa letu. Kwa hiyo tuachane na maneno mengi na tupigane kwa pamoja. Kwa hiyo aliweza kupokelewa na rais wa nchi na wakapata muda wakazungumza mengi. Martin akapendekeza mambo yake pale, tuunde umoja wa taifa, tuweze kufanya circle ambayo itakuwa entourée kwa ajili ya kuleta haya matatizo, tuzungumze kwa pamoja na tutafute solution. Pia akapropose kwamba tuwaite wazee wa makoti na wazee wa makanzu, tuwasikilize ile impact yao wenye ile pact yao wenye balifanya. Tuwaite pia tuwasikilize, batuambie balitembea wapi, bo tuliona kwa balienda Rwanda, Uganda, wapi Kenya, hivyo hivyo na hivyo, na tuwasikilize wako na container gani? Si walienda kwa M23? Si waliongea nao? Si walienda huko? Tuwaite nao pia tuwasikilize, watuambie kenye biko nacho ni nini. Rais akamwambia, ndugu yangu, kwanza nashukuru sana gisi ulikuya. Kweli nilikuwa nakumisi sana. Mara ya mwisho watu kuonana ilikuwa ni Geneva. Ndo walisambukaka na wakashindwa kabisa kuwa katika mahusiano mazuri. Kuja tena kukutanana ilikuwa ni wakati wa wanaandaa uchaguzi, wote wakiwa ndani ya jumba moja na rais wa Seini Kadima, ambako pia walionana. Tofauti na pale hawajawahi kuonana tena. Hivi ndio kuja kuonana. Na ilikuwa ni jambo la kipekee kuona kwamba upinzani umeamka na wamekumbatiana kuonesha kwamba hatuna shida ndani yetu. Martin Fayulu ameonyesha kwamba licha ya uhasama ambao upo katika siasa, lakini nchi bado inatuhitaji. Ni jambo la maana sana. Huwezi kuwa uko unapigania nchi kisha unaona agreseri jirani anavamia nchi, kisha weye unamunga ule agreseri mkono juu mwenye iko kwenye kwa utawala aangushwe, kisha wewe ndio ukae pale. Uko mjinga, kwa sababu kesho na wewe pia wakati uko pale watakufuata wakuangushe. Kumbuka kitu kimoja, tuongelee hivi. M23, sawa? Wakati wa Joseph Kabila, Hippolyte Kanambe, walikuwa wanasema kwamba wako wanapigana kwa ajili ya kutafuta nini? Haki, usawa, kuna ubaguzi, si ndio? Wako wanampiganisha nani? Kabila. Kwamba Kabila na serikali yake walikuwa ni wabaguzi, hawawapatie, hawatendee haki, wanawanyanyasa, si ndio? Na mauvaise nini? Governance, utawala mbaya. Haya, leo mtu mwenye alikuwa anampiganisha kwamba iko na wabagua, iko na utawala mbaya, ni wanawanyanyasa, ndo tena ambaye wako naye tena wanaungana. Ndo wanaungana tena kumpiga huyo ambaye yuko sasa hivi. Tena watu wale wale ambao yeye mwenyewe Kabila aliwafukuza ndani ya jeshi, akawafuta kwamba hao sio wanajeshi wetu, tena ndio wenye wako wanamlinda leo. Uone? Ndio ile tusema jana kwamba yeye peke ndo alikuwa anawatengeneza. Kabila yeye peke ndo alicreate magrupu ya army zote na ndo alikuwa anawapatia masilaha. So asante sana ndugu zangu kwa mchana huu. Haya ndio ambayo tulikuwa tuko nayo. Mengine tukutane majira ya saa 12 ambako tutawasikiliza raia wana mitazamo mbalimbali. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town, DJP.